Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Jina naitwa Mujarifu Kezilahabi Manyasi, ni mwenyekiti chama cha madereva wa daladala na makondakta mkoa wa Mwanza, MWAREDA. Kiufupi kuhusiana na gonjwa la corona hili ambalo limeingia ni ambalo ni la kidunia kimsingi. Kwa upande wetu taarifa tulizipokea kwa maandishi ambayo inatoka LATRA ikituelekeza kuwaelekeza watu wetu pia. Mikakati tulionayo kama chama baada ya kuwa imetokea hivi ni kuhakikisha madereva na makondakta wanapata taarifa kwa njia mbalimbali ambazo zinatumika kwa sasa kama vyombo vya habari, lakini sisi kama chama ni kuhakikisha tunawaambia watu wetu, wadau wetu ambao ni madereva na makondakta kupunguza muziki, kusikiliza redio ili waweze kupata ujumbe. Katika stendi hizo tuna kwenye vituo vya daladala ambako kutakuwepo na watu ambao watakuwa wamesimama na kuelimisha, lakini pia na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wananao wanaposhuka na kupanda kwenye hizi gari wanakuwa wanatumia hiyo huduma ambayo kutoka kwenye chama kama maandalizi ya chama. Kutakuwa na madiaba ambayo yatakuwa yanatumika kwa ajili ya watu kunawa unapotoka kwenye chombo cha usafirishaji cha usafiri ambayo ni daladala au kosta, unashuka unanawa pale maeneo hayo ya stendi na kuingia kwenye chombo hicho wakati wa kushuka na wakati wa kupanda. Kwa hiyo utakuwa na huduma maeneo hayo ya hizo stendi.
Kwa majina naitwa Hussein Bechard Mosha, ni mwenyekiti wa maafa chama cha madereva na makondakta mkoa wa Mwanza, kwa kifupi MWAREDA. Kama alivyoeleza ndugu mwenyekiti wa chama cha madereva mkoa, namna gani mikakati na jinsi gani tumejipanga kuhusiana na janga hili la corona katika taifa letu, hasa kwa mkoa wetu wa Mwanza. Ukiangalia tasnia yetu ya usafirishaji katika mkoa wa Mwanza, chama hichi kina watu wengi sana. Tuna wanachama zaidi ya 4500 ambao wanafanya kazi usafirishaji katika mkoa wa Mwanza, lakini tuna daladala zisizopunguzwa 900 katika mji wetu, ambazo kwa haraka haraka tu nikizungumza in short, daladala moja inapakia abiria 15 kwa ruti moja. Kabla ya kukamilisha, ina maana tunakuwa tumepakia abiria zaidi ya 30. Kwa hiyo kwenda go and return tunaita ruti moja ya daladala. Na chama cha madereva kimetoa vijana takriban 100 ambao wamepatiwa elimu ya semina ya udhibiti ya kinga kuhusiana na virusi hivi vya corona, ambao vijana hawa katika mpango mkakati tulionao si chama cha madereva mkoa wa Mwanza ni kuhakikisha hawa vijana wanakaa kila vituo. Kwa kila kituo tutakuwa na wawakilishi wasiopungua takriban watatu ambao watakuwa wamevaa t-shirt zetu za chama cha madereva mkoa wa Mwanza, kwa kifupi MWAREDA, kwa ajili ya kuhamasisha madereva na makondakta wenzao. Na hawa wanaofanya kazi ni madereva na makondakta ambao wamejitoa kwa dhati kuhakikisha wanaiunga serikali yetu mkono ya Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli, kuhakikisha kwamba tunapambana na janga hili katika mkoa wetu, kwa sababu ukiangalia mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi na tuna population ya watu wengi sana kutoka nje ya mikoa kuingia ndani ya mikoa. Lengo sasa la wale vijana watatu kukaa kila zile point ni kwamba watakuwepo vijana wanaotoa hamasa ya elimu kutokana na kauli mbiu ambayo tutaiweka hapo nyuma ya t-shirt zetu, ambao kauli hiyo inaweza kawa inalenga kwamba uliza ufahamishwe ujikinge. Ulizwa ufahamishwe ujikinge, kwa sababu ujue gonjwa hili kuna watu wanaishi vijijini. Kule vyombo vya habari, redio sio kila sehemu mtu anasikiliza. Unajua wenzetu wengine wakulima, anapokuja mjini akakutana na kile kitu kinaitwa uliza uelimishwe ujue, ina maana anakuwa na namna sasa ya kuweza kujua kwamba sasa hapa nitauliza kile ambacho kipo mbele yangu, sababu ujue hii ni sintokama. Kwa kila kituo kutakuwa na wawakilishi ambao watakuwa wanatoa elimu hiyo kwa ufasaha zaidi, na wanakuwa na elimu waliopewa ya uweledi kuhusiana na taaluma hii. Sio kila mtu anaweza akafanya kitu, japo serikali yetu na yenyewe imetutangazia kupitia vyombo vya habari vingi tunapata elimu, lakini pia na elimu ya vitendo kutoka kwa wataalamu wetu. Mganga mkuu wa jiji inatujengea na tuongezea nguvu pia ya kuwa na kutokuwa na sintokama ya hofu, kwa sababu ni kitu ambacho unapewa ni practical. Kwa lazima tusimame na tuhakikishe tunashikamana sote, si wa daladala tu, hata wao abiria wenyewe ambao ni wasafiri wanaosafiri wawe na uelewa. Sasa tusifike wakati tukawa tunavutana, sababu unaweza kumwambia abiria usiingie gari iko level 6 alafu akakataa. Unaona hiyo ipo, tunaona ni changamoto ambazo zinakutana na wadau wetu, hasa yale mazingira ya asubuhi na mazingira ya jioni.
Kwa hiyo tunatoa rai tu kwa jamii ambao ni wateja wetu, waonapo pindi kuna mabadiliko ya aina hiyo ya zile dumu diaba katika vituo, basi watoe ushirikiano kwa wale wadau wetu ambao ni wasafishaji, ambao ni madereva na makondakta, watakuwa wanafanya kazi ile pale kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu zilizowekwa pale kwa ajili ya kujikinga na janga hili, kwa sababu ni janga la kitaifa. Kwa pamoja tunaweza kwa kushirikiana.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G